Of Moricho village in Rongai, Nakuru County are raising alarm over the increasing prevalence of illicit alcohol after more than 7 people have died in the village alone. This is this year. Now, speaking during the burial of a man who recently died after consuming illicit alcohol, with another victim still receiving treatment after surviving the ordeal, residents claimed that those involved in manufacturing the illegal brew have repeatedly been released after being arraigned before the Molo courts.
Pombe haswa sasa si chang'aa. Pombe ambayo iko maeneo haya ni pombe ambayo inaitwa koroga, na wale wanaofanya biashara hii wenyewe hawakunywi, lakini wanaumiza watoto wetu kiwango kwamba tunaona hasara ambayo imetokea siku ya leo mpaka tukaweza kuzika mmoja wetu.
Na huyu alikufa sasa ambao tumeshika hakupika hospitali, alikunywa na akashindwa kutaka kupelekwa hospitali, ikashindwa, akafariki.
Mwenye kutayarisha anafunga mask na akunywi. Iko matesters, iko testers. Nimeandika majina yao wenye wanatestia yeye. Hii ni mmoja wao yenye amekufa saa hii.
Kitu ambaye imetuumiza sana haswa vijana wa Moricho ni pombe. Pombe ambayo imeua vijana wenzangu, imeua wazee, imeua wamama, ambayo imekuwa kilio sana katika kijiji cha Moricho.
Hata ukiangalia kwa manyumbani, unaona kijana ako lakini hayuko. Tuko na mauchungu sisi wazazi. Tunaomba tu kabisa tumaliziwe pombe.
Tungeomba ikiwezekana kwa vyovyote vile serikali ipige marufuku hiyo pombe haramu, tukisaidiana na wananchi hapa.